Kwa sasa duniani yapo mengi yanazungumzwa kuhusu kanisa la Joshua. Huyu si mwingine, huyu ni TB Joshua, yenye simulizi za kuogofya, mambo ya kutisha yaliyotokea ndani ya kanisa lake. TB Joshua, kiongozi wa Nigeria mwenye mvuto wa moja ya makanisa makubwa zaidi ya kiinjili duniani, alitenda uhalifu wa kingono kwa siri kwa kiwango kikubwa mno. Uchunguzi wa shirika la habari la BBC katika mabara matatu umegundua ushuhuda kutoka kwa watu kadhaa walionusurika unaonyesha kuwa Joshua alikuwa akiwanyanyasa na kuwabaka wanawake vijana kutoka kote ulimwenguni mara kadhaa kwa wiki kwa karibu miaka 20. Mwanzoni mwa mwaka 2002, stori ya Ray mwenye umri wa miaka ya kati hivi anatuambia kwamba yeye alikutwa na jambo zito hivi, na Ray amerudi Uingereza akiishi katika kitongoji kizuri mashambani, anatabasamu na anacheka kwa uhuru, lakini kuna jambo lisilotulia juu yake. Kwa nje anaonekana kawaida, lakini sivyo. Ray anasema kuhusu TB Joshua. Wakati Ray anazungumza kuhusu miaka yake huko Lagos, midomo yake inabana, anaongea akipumua. Wakati fulani rangi inajitokeza kwa uso wake, yani inavilia hivi kwa hisia kali alizozitoa moyoni. Aliishi miaka 12 ndani ya boma la Anthony la TB Joshua. Hadithi hii ni kama simulizi ya kutisha, ni kama kitu unachokitazama kwenye tamthilia, lakini ni kweli. Uchunguzi wa miaka miwili kwa ushirikiano na jukwaa la kimataifa la vyombo vya habari Open Democracy umehusisha zaidi ya waandishi wa habari 15 katika mabara matatu. Walikusanya kumbukumbu za rekodi za video, hati na mamia ya saa za mahojiano ili kuthibitisha ushuhuda wa Ray na kufichua hadithi zaidi za kutisha. Zaidi ya mashahidi 25 kutoka Uingereza, Nigeria, Ghana, Marekani, Afrika Kusini na Ujerumani wametoa maelezo ya jinsi ilivyokuwa ndani ya boma la Joshua na matukio ya hivi karibuni zaidi katika mwaka wa 2019. Kanisa la Synagogue Church of All Nations halikujibu madai yoyote hayo, lakini lilisema madai ya hapo awali hayana msingi eti. Wafuasi wa zamani hapo awali walijaribu kuzungumzia unyanyasaji, lakini wanasema wamenyamazishwa na kudharauliwa na SCOAN, na wawili wanasema walipigwa wakati kipindi cha BBC Africa Eye kilipokuwa kikipiga picha nje ya kanisa, mlinzi alipiga risasi juu ya vichwa vya wafanyakazi baada ya kukataa kutoa nyenzo zao. Mwanaume aliyeongoza SCOAN anachukuliwa kuwa mmoja wa wachungaji wenye ushawishi mkubwa katika historia ya Afrika. Alikufa ghafla mnamo Juni 2021, siku chache baada ya mahojiano kadhaa, mengi ya kwanza ambayo yalirekodiwa tayari. Siku ya mazishi yake, shughuli za mji wa Lagos zilisimama huku umati wa waombolezaji ukifurika barabarani. Takriban watu 50,000 walihudhuria ibada za Joshua kila wiki, na kanisa likawa kivutio kikubwa kwa wageni wanaotembelea Nigeria. Himaya yake ya kimataifa ya television na mitandao ya kijamii ilikuwa miongoni mwa mitandao ya Kikristo yenye mafanikio zaidi duniani, huku mamilioni ya watazamaji wakienea Ulaya, Amerika Kusini, Mashariki mwa Asia na Afrika. Kituo chake cha YouTube kilikuwa na mamia ya mamilioni ya watazamaji. Wafuasi wake wengi walivutiwa na ufadhili wake, lakini wengi wao walikuja kwa kile kilichoitwa miujiza yake. Ameshapona magonjwa mengi sana na akaonyesha mbele ya kamera. Walitoa ushuhuda wa kuponywa magonjwa kama saratani za VVU na ukimwi, kipanda uso na upofu wa kudumu. Hatujawahi kuona kitu kama hicho hapo awali, mmoja aliwahi kusema akiwa ni muumini na mfuatiliaji wa ibada zake. Siri alizokuwa nazo, siri alizobeba ndizo ambazo watu walizifuata. Video kadhaa za Joshua zinaonyesha wanaume walioambukizwa vibaya sehemu za siri ambazo zilipasuka na kupona kimiujiza anapoinua mikono wake katika maombi. Nyingine zinaonyesha wanawake waliohangaika kuzaa ambao huzaa watoto wao papo hapo Joshua anapokaribia. Baada ya kila tukio, wale waliohusika wangeshuhudia kuokolewa. Kanda za video za uponyaji wa Joshua zilikuwa zikisambaa miongoni mwa makanisa ya kiinjilisti kote Ulaya na Afrika mwishoni mwa miaka 1990 na mwanzoni mwa miaka 2000. Ray ambaye alikuwa na maadili ya Kikristo ya kihifadhina aliitiwa moyo kusafiri hadi Lagos kutokea huko Uingereza eti baada ya kutazama video hizi alizoonyeshwa na mtu aliyefahamiana naye Afrika ya Kusini.
Nilikuwa nikishiriki mapenzi ya jinsia moja na sikutaka kuwa. Nilifikiri vema, labda hili ndio jibu la matatizo yangu. Labda mtu huyu anaweza kuninyoosha kama akiniombea. Sitakuwa mpenzi wa jinsia moja tena. Mwanamke mwingine wa Uingereza, Aneka kutoka Derby katika Midlands, anasema pia alivutiwa na video hizo. Chumba kizima kilitulia. Anasema alielezea wakati waumini wa kanisa lake walipokutana na kanda hizo kwa mara ya kwanza alipokuwa na umri wa miaka 16. Hivi ndivyo Yesu angefanya, anakumbuka akiwaza. Yeye pia aliendelea na safari hadi Nigeria. Hakuna hali ya Rae au Aneka na wala vijana wengi walioondoka katika nchi zao ili kukutana na Joshua katika miaka ya mapema ya 2000. Hawakulipia tiketi zao, lakini zaidi ni kwamba hisia ndio ambazo walizilipia kwanza kutokea moyoni kuliko kuanza bei za usafiri na umbali pia. Vikundi vya makanisa kote Uingereza vilichanga pesa pia za kutuma mahujaji huko Lagos kushuhudia miujiza hii. Na nikwambie tu, Joshua alichangia pesa za SCOAN mwenyewe. Wadadisi wakuu wa zamani wa kanisa wanasema baadaye mara tu kanisa lilipokuwa thabiti alitoza bei za juu kwa mahujaji kuja kukaa. Bisola ni Mnigeria ambaye aliishi kwa miaka 14 ndani ya boma hilo. Anasema kuwachumbia watu wa magharibi ilikuwa mbinu kuu. Aliwatumia wazungu kuuza chapa yake, anasema. Wadadisi wa zamani wanakadiria Joshua alitengeneza makumi ya mamilioni ya dola kutoka kwa mahujaji na njia nyingine za pesa, kuchangia pesa, mauzo ya video na maonyesho ya uwanja wa nje ya nchi. Alijitoa kutoka kwa umaskini na kuwa mmoja wa wachungaji matajiri zaidi Afrika. Sasa basi, mtu huyu alikuwa gwiji aliyewahi kuchukuliwa kama namba 2 wa Joshua katika kanisa, ambaye aliondoka baada ya miaka 10 katika boma hilo. Sehemu nyingine ni Agomopo. Kila kitu alichofanya kilipangwa. Sehemu kubwa ya upangaji huu ilikuwa ni kugushi. Anasema hivyo huyu Agamopo. Anasema ambayo anayakumbuka zaidi. Yeye na vyanzo vyake vingine vinasema kwamba wale walioponywa mara nyingi walikuwa wakilipwa kufanya au kutia chumvi dalili zao kabla ya uponyaji wao unaodhaniwa kufanyika. Katika baadhi ya matukio wanasema watu walikuwa wamenyeshwa dawa bila kujua au kupewa dawa za kuboresha hali zao wakiwa kanisani na baadaye kushawishiwa kutoa ushuhuda kuhusu kupona kwao. Wengine walidanganywa kuwa walikuwa na VVU na kwamba kutokana na huduma za Joshua sasa walikuwa hawana virusi. Rae alipotua kwenye joto kali la Lagos aliona miujiza pia. Makumi ya watu walikuja na kushuhudia kuwa wameponywa magonjwa makubwa. Hapo ndipo Rae alipochaguliwa. Joshua alimteua kuwa mwanafunzi. Yaani Rae alikuwa na majibu ambayo hayakutarajia kabisa na alibubujikwa na machozi na akateuliwa kuwa mwanafunzi. Kundi la wafuasi waliomtumikia na kuishi naye ndani ya boma lake. Rae alifikiri angesoma chini ya Joshua ili kutibu jinsia yake ya kufanya mapenzi na jinsia moja na kujifunza jinsi ya kuponya watu. Ukweli ulikuwa tofauti sana. Tukutane katika sehemu ya pili. Kwa leo tuishie hapa. Huyu Rae ana uthibitisho mkubwa sana na atazungumza mengi sana kulingana na jinsi anavyofahamu. Nikwambie tu 16 kati ya wanafunzi wa zamani waliohojiwa akiwemo Rae walitoa ushuhuda wa moja kwa moja wa unyanyasaji wa kingono au ubakaji na Joshua. Wengi wanasema ilitokea mara kwa mara, kama vile mara 2 hadi 4 kwa wiki kwa muda wao katika boma lake. Baadhi walielezea ubakaji wa kikatili.